The Bantu, The Bantu.
Rejea na kama ambavyo tulizungumza mwanzoni, leo tunazungumza na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nakumbuka wakati ule tarehe 1 mwezi Septemba 2023, wakati ambapo anaapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais alitamka hadharani kabisa huyu ni bingwa wa mabadiliko. Kwa hiyo leo tupo na bingwa wa mabadiliko, naam. Lakini pia ni mbunge wa Rufiji, anaitwa Mohamed MCHENGERWA, ambaye kwa mara ya kwanza inawezekana sikuwahi kumsikia kwenye vyombo vya habari tokea amekuwa waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo inawezekana Bantu ST Bongo tumepata hiyo baraka ya kuwa naye kwa mara ya kwanza tokea amekuwa waziri wa TAMISEMI.
Kabisa.
Na mkuu, karibu sana, ni fahari sana kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante, asante sana.
Habari za shughuli?
Niwapongeze kwa kazi kubwa, kazi nzuri ya kutoa kuhabarisha Watanzania.
Shukrani sana.
Naam.
Yeah, umegusia bingwa wa mabadiliko.
Tunashukuru sana.
Nakumbuka ulikuwepo pia kwenye ofisi ya rais, lakini kwenye upande wa management ya utumishi wa umma na utawala bora.
Yeah.
Ukabadilishana na Bashungwa ukaenda kwenye wizara ya sanaa. Ukabadilishana tena na Pindi Chana ukaenda kwenye maliasili.
Maliasili.
Ukabadilishana tena na Kayuki ukawa huku TAMISEMI.
Mabadiliko yote hayo.
Yeah.
Wengi wanasema kwamba mabadiliko haya huwa yanakuja kwa mtu ambaye anatenda kazi vizuri. Hii ina sound hivyo kwako ama ni kitu ambacho hakipo hivyo, labda huenda mtu ambaye hajafanya vizuri kwenye eneo lake?
Well, labda niseme huu ni mwaka wangu wa 22 au 21 katika utumishi wa umma.
Okay.
Kwa sababu unajua mara nyingi watu wanaweza wasijue ulikotoka.
Naam.
Huu mwaka wangu wa 21 au 22 na nimepata bahati ya kufanya kazi katika mihimili yote mitatu ya dola, katika mahakama ya Tanzania ambako pia nilipata bahati ya kuwa mtumishi mwandamizi, nafasi
Okay.
Okay.
ya juu kabisa katika mahakama, lakini katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenyewe nilikuwa katika nafasi ya juu kabisa kama mwenyekiti wa kamati ya bunge kwa takriban miaka 6.
Naam.
Kamati ya katiba na sheria, kamati ya kudumu ya bunge, katiba na sheria, sasa kwenye serikali. Kwa hiyo ni kwa kipindi hiki lazima niseme kwamba ni waziri ambaye miongoni mwa waziri pekee kwa sasa ambaye nimepata bahati ya kufanya kazi katika mihimili mitatu ya dola na yote katika nafasi ya andamizi, mihimili yote, nafasi zote.
Yeah.
Na katika serikali sasa hii ni wizara yangu ya 4 ambako
Ya nne. Naam.
Yeah.
kila nilikopita tumejaribu kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa watumishi wa wananchi na sio kuwa watawala wa wananchi, kutekeleza yale ambayo wananchi wanatamani kuyaona yakitokea kwa Watanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Watanzania. Na bahati nzuri na bahati kubwa ambayo tumeipata, tumepata rais ambaye ni msikivu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba kiongozi bora ni yule ambaye anawasikiliza wananchi.
Kabisa.
Na tumepata rais ambaye anawasikiliza wananchi na ametupa nafasi ya kufanya kazi. Sasa unapopewa nafasi ya kufanya kazi ni lazima ufanye kazi.
Yeah.
Hakuna mbadala.
Yeah.
Kweli.
Lazima ufanye kazi kwa sababu Watanzania ni wengi. Ndani ya bunge tuna wabunge zaidi ya 300. Na kila mbunge ana uwezo, kila mmoja ana kipaji chake.
Mahala fulani.
Sasa ukipata nafasi ya kufanya kazi katika nafasi ya juu kabisa ndani ya serikali, ambayo ndani ya serikali nafasi ya juu ni baraza la mawaziri. Hii nafasi ya juu kabisa ndani ya serikali, kwa sababu ndio maamuzi ambayo baraza la mawaziri ndio hufanya maamuzi ya kumshauri Mheshimiwa Rais, maamuzi yote ya nchi. Hakuna maamuzi yanayofanywa ndani ya nchi bila Mheshimiwa Rais kushauriwa na baraza la mawaziri. Yote anayofanya ni lazima upate ushauri kutoka baraza la mawaziri, ndio sheria inavyosema. Na ukipata bahati sasa ya kuingia kwenye baraza la mawaziri, hauna namna nyingine, ni kufanya kazi.
Naam.
Kwa sababu Watanzania wanaamini kuwepo kwako unaweza kuleta mabadiliko katika maisha yao. Kwa hiyo namna bora, namna ya kutenda haki, kumtendea haki yule aliyekuamini ni kufanya kazi kwa bidii.
Chapa kazi.
Na hakuna mbadala wake.
Wala hakuna mbadala wake.
Nimependa hiyo.
Hakuna mbadala wake, ni kufanya kazi kwa bidii na Watanzania waone hiyo kazi unayoifanya ilete matokeo chanya, ilete matokeo chanya kwa wale ambao unasimamia maslahi yao.
Ionekane. Yeah.
Kwa sababu kazi hizi ni za wananchi.
Naam.
Na ndio maana wananchi wamezungumzwa sana kwenye katiba. Wananchi, wananchi, wananchi toka nyakati za TANU. Bahati mbaya mimi huwa napenda kufanya reference wakati wa TANU ya Mwalimu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu nimesoma vitabu vyake vingi. Lakini nilipata bahati wakati Mwalimu akiwa rais, na mimi nilikuwa na ufahamu na niliona Wakati wake. Kwa hiyo ile misingi bado ipo kwenye vichwa vyetu na tunaamini tuna kila sababu ile misingi kuishusha katika kizazi na kizazi.
Naam.
Kwa hiyo bahati hiyo tumeiona serikali ya awamu ya kwanza, tukaiona serikali ya awamu ya pili tukiwa bado vijana wadogo tunasoma, tukaiona serikali ya awamu ya tatu tukiwa bado vijana wadogo tunasoma, tukaingia kwenye ajira katika serikali ya awamu ya nne wakati huo, na tumefanya kazi kuhakikisha kwamba ile misingi ya baba wa taifa tunaiendeleza na tunaikuza na tunairithisha vizazi na vizazi.
Naam.
Na misingi ile, hakuna misingi mingine ambayo imezungumzwa sana isipokuwa kuwasikiliza wananchi, kufanya kazi kwa bidii, kuwatumikia Watanzania, ukijitoa katika hadhi ya kuwa mtawala na kujiweka katika hadhi ya kuwa mtumishi wa wananchi.
Wakati ule rais anakuhamisha wizara kutoka moja kwenda nyingine, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Na sisi tumezoea mara kadhaa waziri kwamba unaweza ukahamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, si kwa sababu umefanya vizuri, inawezekana pia umeboronga. Kwa hiyo labda unapewa second chance hivyo na mengine. Natamani kujua kabla rais hajazungumza siku ile kwamba wewe ni bingwa wa mabadiliko, nini ambacho kilikuwa kinakujia kichwani pale ambapo unaona unahamishwa hamishwa? Ulikuwa unahisi kweli unafanya vizuri au ulikuwa unahisi bado hujamridhisha rais kwenye zile nafasi ambazo ulikuwa nazo?
Kwa bahati mbaya mimi ni mtumwa hasa.
Naam.
Na ni mtumwa kwa sababu muda ninaotumia kwa ajili ya kufanya kazi ni mwingi kuliko muda ninaotumia kukaa na familia. Maana yangu ni kwamba katika nafasi zote miaka 21 toka nimeanza kufanya kazi za serikali, hakuna wakati wote ambapo nililegalega katika kutenda kazi. Na ndio sababu hata huko nilikokuwa katika mihimili mingine kote nilikuwa katika nafasi ya juu kabisa.
Okay.
Na ni kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwa bidii. Na si kweli kwamba watu wengi hufikiri kwamba huwa kuna bahati katika kupata nafasi za juu. Hakunaga bahati. Na kama ni bahati utaipata kwa muda mfupi tu, baadaye utaanguka, utarudi kwenye nafasi yako ile ile ambayo Mwenyezi Mungu amekustahili kukupa. Kazi ni kufanya kazi. Na ukitaka kunyanyuka ni kufanya kazi tu kwa bidii, kuwa mbunifu. Kwa hiyo hayo unayosema ni kwa sababu nikiwa utumishi tulifanya mapinduzi makubwa sana. Kwa sababu ile ni wizara ambayo iko chini ya ofisi ya Rais kama hii niliyopo sasa. Nilikuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais. Namna bora ni kusoma misingi na mipaka ya kazi yako. Ukishaijua misingi na mipaka ya kazi yako, hasa kwa watumishi wa kuajiriwa na watumishi wa kuchaguliwa, maanake utatakiwa kujiongoza kule ambako misingi ya kazi yako inakutaka kufanya. Sasa inawezekana mtu asijue misingi ya kazi yake au asielewe mipaka ya kazi yake, akashindwa kuyafanya yale makubwa ambayo alipaswa kuyafanya akiwa kwenye nafasi yake. Lakini ukishajua mipaka ya kazi yako, ukaelewa misingi ya kazi yako, ukajua wananchi na Watanzania wanataka nini, na kikubwa ukamjua kiongozi wako wa juu anataka nini kuwafanyia Watanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka nini? Kwanza ni kuwatendea haki Watanzania, kubadilisha maisha yao na kulinda ustawi wao ili waweze kufika katika hatua ambayo yeye anatamani kuwaona Watanzania wakifika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko makubwa, mapinduzi makubwa sana kwa muda mfupi. Wakati ule tunaingia pale tulikuta watumishi asilimia zaidi ya 90 wakiwa na madai makubwa sana ya kupandishwa madaraja, mishahara kuchelewa, mishahara kutopanda
Yeah. Kwa wakati.
kwa wakati, kiwango cha mishahara, madeni makubwa. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana. Kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa wizara anafanya kazi katika wajibu ambao anatakiwa kufanya. Wale wenye nafasi za juu watende haki kwenye nafasi walizoaminiwa. Wale kwenye nafasi za chini watende haki kuwatendea Watanzania wanaowahudumia katika maeneo yao. Hii ndio kazi kubwa ambayo Baba wa Taifa alitusisitiza sana. Ukisoma kanuni za tano, ya mwana tano, ukija kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukija kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, hayo yote yamesisitizwa sana. Na taratibu nyingi ambazo Baba wa Taifa alipenda kuziona hizi Watanzania wakizibeba, wakiwa nazo. Tukafanikiwa sana kwenye mambo mengi. Tukafanikiwa kwenye amani, tukafanikiwa kwenye kufanya kazi, tukafanikiwa kuilinda taifa letu, tukafanikiwa wakati huo kuhakikisha kwamba uzalendo umeingia kwa kila Mtanzania wakati huo.
Naam.
Sasa jukumu kubwa tulilonalo ni sisi tuliopewa nafasi kuwatendea haki wa Tanzania, hakuna kingine. Kwa hiyo tulifanya mapinduzi makubwa sana tukiwa utumishi, tukafanya vizuri sana tukiwa utumishi, watu wakapanda madaraja, watu wakasimamiwa haki zao, na wale ambao walipewa majukumu wakashindwa kuyatumikia majukumu nao walipewa haki zao.
Naam.
kwa sababu waliondoshwa kwenye nafasi zao.
Kwa maana waliondoshwa.
Na hii
Maana ukisikia haki zao unaweza ukasema labda ni fedha, lakini waliondoshwa kwa sababu hawakustahili kuwa pale.
yes, hawakustahili kuwa pale. Na nakumbuka nikiwa kule, moja ya malalamiko makubwa ni baadhi ya maafisa utumishi kujifanya miungu watu, kutofanya kazi kwa mujibu wa taratibu, lakini wakijifanya miungu watu maafisa utumishi, kukalia majarada ya watu watumishi, kushindwa kuwasaidia kufanya recommendation, kupandishwa vyeo.
Oh oh.
Kwa hiyo wale wote walipewa haki yao. Nakumbuka takriban maafisa utumishi karibu 58 walishushwa vyeo vyao na wengine wakafukuzwa kazi kwa kipindi ambacho nilikuwa pale, kwa sababu kazi yoyote ni lazima iwe na nidhamu.
Kabisa.
Kama kazi isiyokuwa na nidhamu hakuna kazi. Kwa hiyo ni kila mtumishi lazima awe na nidhamu katika utendaji wake wa kazi, na hiyo ndio misingi ambayo baba wa taifa na rais wetu wa awamu ya sita amekuwa akitusisitiza sana, na sisi viongozi wa leo tuliopata nafasi ya kuteuliwa tunayaona haya. Rais Dr.
Yeah.
Samia anachukia sana mtumishi asiyekuwa na nidhamu. Kwa hiyo hata sisi tumekabidhiwa nyenzo. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha zile nyenzo tulikabidhiwa tunazitendea haki.
Naam.
Mheshimiwa Rais yeye amemaliza kazi yake.
Yeah.
Ametupa sisi nafasi na ametupa nafasi ya kufanya kazi. Kwa sababu kuna kupewa nafasi au usipewe nafasi ya kufanya kazi.
Naam kabisa. Na uzuri.
Unaweza ukapewa nafasi kama kioo tu,
Yeah.
Naam.
lakini maamuzi akanafanya mtu mwingine.
Ni kweli.
Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ameendeleza misingi ya baba wa taifa. Sikatai, kila kiongozi amefanya vizuri kwa namna yake. Rais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, wote wamefanya vizuri kwa aina yake. Lakini Rais Samia yeye amekuja na mtazamo tofauti kidogo. Kwa sisi mawaziri ametupa kila kitu, kila kitu. Na sio mawaziri tu, watendaji wote wa serikali. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtendaji wa serikali kutofanya kazi vizuri na kuwajibika kwenye eneo lake. Hakuna sababu. Tumepewa nyenzo na tumepewa uhuru wa kufanya kazi. Nadhani ninaposema uhuru unanielewa vizuri.
Yes.
Nakuelewa Naam.
Tumepewa uhuru wa kufanya kazi.
Ambao ina mipaka yake pia.
Mipaka inaeleweka. Unapopewa instrument ya kazi ndio mipaka yenyewe.
Najua kwa mwaka.
Yeah.
Naam.
Tumepewa nyenzo na uhuru wa kufanya kazi. Tumepewa haki na wajibu wa kufanya maamuzi.
Naam.
Asiyefanya maamuzi ni yeye. Lakini Dr. Samia yeye alishamaliza.
Nairuhusu hilo.
Ametupa kazi zote, fanyeni maamuzi, fanyeni kazi kwa bidii, watumikieni wa Tanzania. Sasa ukiona sehemu kuna mafanikio, kuna mkono wa Dr. Samia. Ina maana huyo aliyefanya vizuri amefata maelekezo vyema ya maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu,
Ya rais, naam.
Yeah.
Rais wa Jamhuri ya Muungano. Yule asiyefanya vizuri kwenye eneo lake ni yeye na sio rais.
Ndio wala kusubiri maelekezo kutoka juu kila wakati.
Ni kweli.
Yule ambaye hafanyi vizuri ni matatizo yake yeye.
Naam.
Ameshindwa kufanya vizuri, lakini alishapewa kila kitu kufanya kazi. Na ndio maana inawezekana ukawa sehemu moja ukafanya mapinduzi makubwa ya kifikra katika eneo hilo, ukabadilisha mentality ya wale ambao unawahudumia, ukabadilisha mentality ya wale unaosimamia.
Ni kweli sababu
Very possible. Watu wakafanya kazi kwa bidii usiku na mchana kuwahudumia Watanzania. Inawezekana kabisa. Na jukumu hili ni msingi ambao Baba wa Taifa ameturithisha. Hatuna sababu yoyote ya kushindwa kulifanya hivi. Msingi huu ndio huu ambao Rais wetu Dr. Samia ametusisitiza kwamba mipaka yetu, mazingira ya kazi, Watanzania wanataka nini. Kwa lazima ujue ndoto za Watanzania na ndoto hizi lazima zitimie, hakuna namna.
yeah.
Wale wasiofanya vizuri lazima wajitafakari katika baadhi ya maeneo, lazima wajitafakari wenyewe, wajitafakari, na kila mmoja wetu ni lazima abadilike.
Wenyewe kwanza kabla kuja kuwajibishwa.
Naam.
Hakuna namna, kwa sababu Watanzania wanataka mabadiliko, Watanzania wanataka mafanikio, Watanzania wanataka kuona ndoto zao zinatimia. Tunafikaje huko? Kwa ni lazima tufanye kazi, lazima tuwe wabunifu katika kazi, kwa sababu si mipaka tu ya kile ulichonacho.
Tuanzie mahali.
Kwa mfano nilipotoka mimi utumishi nikaenda Wizara ya Michezo na Utamaduni, bajeti yetu ilikuwa takriban bilioni 33 nikiwa Wizara ya Michezo, lakini tuliweza kufanya mambo makubwa ya zaidi ya bilioni 33.
Yeah.
Tuliweza kufanya mambo makubwa, tukaleta ubunifu, tukawaambia Watanzania, wachezaji wetu wa Kitanzania, tukawaambia Watanzania wanataka mabadiliko, ni lazima mbadilike, ni lazima mbadilike, ni lazima mbadilike, mtangulize utaifa mbele.
Mbadilike, naam.
Na ndio sababu leo hii unaona timu zetu zinafanya vizuri.
Tumeenda, naam.
Msingi wake huu tuliutengeneza, sio bure.
Au kushuka tu.
Tulikuwa tunaitwa kichwa cha mwendawazimu miaka yote.
Naam. Kabisa.
Ni kweli.
Wakati wa rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, tulikuwa
Yeah.
Naam.
tunaitwa kichwa cha mwendawazimu. Mimi nikasema hili sitaki kuliona. Lakini katika mabadiliko hayo tuliyafanya maamuzi magumu. Wapo watu walilazimika kuondoka katika wizara. Wapo watu ambao tulilazimika kuwafukuza. Tena walikuwa kwenye nafasi za juu kabisa, wakurugenzi. Lakini unaona kabisa hawa hawawezi kutufikisha popote. Tutaendelea business as usual, business as usual.
Na ili tuweze kwenda kupiga hatua ni lazima tuondokane katika misingi hiyo, biashara ile ile,
Yeah.
Ni ngumu kiasi gani Mheshimiwa Waziri kubadilisha watu?
mazoea.
Juzi nimekuona kwenye kurasa yako ya mtandao wa Instagram posti picha unasoma kitabu jinsi ya kudili na watu, sijui ni watukutu, sijui ni wakorofi tuseme ile.
Yeah.
Natamani kujua ni ngumu kiasi gani kubadilisha watu ambao wamekuwepo miaka mingi, wengine wakati fulani ni wakubwa kiumri kuliko wewe.
Wamezoea hiyo hali labda.
Wana hiyo mentality wameshajijengea.
Yeah.
Tumepewa kitabu cha kazi ambacho kimetoa mipaka na utaratibu wa kufanya kazi bila kujali umri, bila kujali elimu.
Yeah.
Wenye elimu wamepewa nafasi zao na wale wasiokuwa na elimu wamepewa mipaka ya kazi zao. Ina maana madaraja, katika kila awamu kuna madaraja. Wapo makarani wanaofanya kazi yao ya ukarani, wapo madereva wanaofanya kazi zao za udereva, wapo maafisa waliopewa kazi ya uafisa, wapo wakurugenzi ambao wao wanawasimamia maafisa, na wapo wengine kwenye level ya juu baada ya wakurugenzi. Kila mmoja amepewa nafasi yake ya kufanya kazi. Ili uweze kufanya kazi vizuri ni lazima ujue
Yeah.
kimo chako.
No.
Ili ufanye kazi vizuri ni lazima ujue kimo chako. Kama ni dereva ufanye kazi katika misingi ya kimo chako. Kama ni rubani ufanye kazi katika misingi ya kimo chako.
Visa.
Ukiwa ni afisa, ukiwa ni mkurugenzi na nafasi ya juu. Ukitambua kimo chako hutapata tabu ya kuleta mabadiliko. Kwa hiyo hata kama ukiwa na nafasi yoyote, bila kujali unashughulika na nani, utashughulika katika misingi ya kimo chako. Hiyo lugha imeeleweka vizuri?
Miongozo. Naam, nimekuelewa vizuri.
Kabisa. Ambao hiyo nadhani itakuwa haiwezi kuathiri hata watu wa maeneo mengine.
Na miongozo. Yeah.
Sababu juzi hapa alizungumza Mheshimiwa Rais kwamba unakuta katika hali ya kawaida watu wanasubiri tamko la juu ili hali wana mandate ya kufanya hivyo kwenye huku huku chini, kwamba mkuu wa wilaya anasubiri mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anasubiri sijui rais ama waziri.
Rais.
Waziri, hii imekuwa inaathiri kwenye baadhi ya maeneo.
Mama waziri.
Nadhani hii inamaanisha kwamba kila mtu aweze kukaa kwenye eneo lake.
Kila mtu akae kwenye eneo lake, na kimo ndicho huamua maamuzi yanayopaswa kufanyika.
Yeah. Yeah.
Kimo kinaweza kuamua misingi ya ushauri unapoanzia chini, kwa sababu waziri haamui tu. Mara nyingi tunapokea ushauri, unakuja unakwenda.
Yeah.
Sasa kile kimo kinapeleka ushauri mpaka pale juu.
Yeah.
Juu kunafanya maamuzi.
Yeah.
Maamuzi mengi ambayo tunayafanya ni shirikishi, kwa sababu ndio sheria inavyosema, ndio katiba inavyosema, taratibu ndivyo zinavyosema. Hata wakati mwingine tunawashirikisha wananchi. Ukisoma ibara ya 21 ya katiba imetoa mwongozo namna ambavyo wananchi wanashiriki katika kuamua mambo ya serikali. Hakuna jambo lolote linaloamuliwa serikalini bila maamuzi ya wananchi.
Wananchi na
Hakuna jambo lolote. Kila jambo linaloamuliwa wanashirikishwa wananchi. Tunaposema kushirikisha wananchi, kupitia wawakilishi wa wananchi. Na katiba imefafanua vizuri sana ni namna gani wananchi wanashiriki katika kufanya maamuzi ya nchi yao. Utaikuta ibara ya 8, ibara ya 9, ibara ya 21 na ibara nyingi ndani ya katiba, ibara ya 61 kupitia bunge, na hizi nyingine zote zinafanya maamuzi ya namna ushiriki wa wananchi wanavyokwenda kushiriki katika maamuzi yao. Kwa hiyo kimo kinaamua. Na kimo kinaamua. Kwa hiyo mara nyingi maamuzi mengi yanategemea na kimo. Maamuzi mengi kama kimo na kichwa kitakuwa na maamuzi ambayo yatafanya ofisi kulegalega, basi kimo ndo kimeamua.
tuendi na
Maamuzi mengi yanategemea na kimo.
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 Mtumishi ataangalia kimo chake, atafanya kazi katika misingi ya kimo chake.
Yeah.
Yale ambayo anaona hii haya yako kwenye mamlaka yangu, ataiachia kimo cha mamlaka yale, itakwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo
Kisha yatarejea tena pale kwake na kwenda kwa wananchi.
kwangu mimi ni kutambua, na ndio maana wakati fulani uongozi si tu kwamba upewe nafasi, lakini na wewe unayepata nafasi lazima ujiongeze kujua ni namna gani utaweza kufanya maamuzi ambayo yatakwenda kuleta matokeo chanya katika ofisi yako. Kwa hiyo nadhani nimekujibu vizuri kwamba
Naam, vizuri.
Yeah, lakini
uliona nasoma kitabu how to deal namna ya kushughulika na
Namna ya kushughulika na watu
yes.
watu.
wagumu.
Sasa ukisoma ndio maana nimesema unaweza kupewa nafasi, kwa sababu hakuna anaenda kusomea uwaziri, hayupo.
Naam.
Hakuna anaenda kusomea umeneja, hayupo.
Namna hiyo taaluma. Yeah.
Ama ubunge, kwa maana kuna chuo cha wabunge Tanzania.
Hakuna anayekwenda kusomea ubunge, hayupo. Lakini sasa umepata nafasi, lazima ujiongeze ili uweze kufit kwenye nafasi uliopo.
Kwenye ile position ya.
Nini ufanye? Hapo ndipo lazima uongeze ufahamu, knowledge.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kimo, Mheshimiwa Waziri, ulikozungumza tuna migogoro kidogo hapa kati ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi na madc. Means kwamba inawezekana kwenye tafsiri ya hicho umekizungumza ni kwamba hawajui vimo vyao.
Na kila mmoja anaingilia kimo cha mwingine kwa tafsiri hiyo.
Au
Hiyo tafsiri zote inawezekana kweli au ikawa si kweli.
yeah.
Kwa sababu migogoro katika ofisi Yanasababishwa na mengi.
Yeah.
Mambo mengi yanaweza yakaibua migogoro katika ofisi. Inaweza ikawa sababu ni watu kutatambua mipaka ya kazi zao, vimo vyao. Ikawa inaweza sababu nyingi tu. Inaweza ikawa sababu pengine miongoni mwao yupo mmoja mzalendo zaidi. Inaweza ikawa sababu pengine miongoni mwao fulani akawa yeye anataka kitu fulani, kukatengeneza migogoro baina ya wale wahusika. Lakini inaweza kwa sababu mtu fulani akawa yeye pengine asikilize ushauri wa mwingine. Kwa hiyo zipo sababu nyingi, lakini tunashukuru kwamba haya yote tunayashusha chini.
Okay.
Kwa sababu kama nilivyosema, ofisi yoyote hutegemea na kimo na kichwa. Kwa hiyo matatizo mengi yanaweza yakaibuka iwapo yule ambaye amekalia kimo kile hajaelewa namna pengine ya how to deal na nafasi
Yeah.
Yeah.
yake.
Labda tu niwakumbushe Wabantu, tuko na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, lakini pia ni mbunge kutokea kule Rufiji. Yapo mengi ambayo tunataka kuyafahamu kutoka kwake. Tunafahamu wizara yake ni pana kidogo, ana deal na vitu vingi sana. Na wewe Mbantu, kama una swali ama maoni, unaweza ukatutumia. Namba yetu ni 0759 30 30 50, na sisi tutamfikishia mheshimiwa hapa.
Tuko naye hapa kwa kutenda kwake.
Amebariki the Bantu tangu awe waziri wa TAMISEMI, na sasa ndo mara yake ya kwanza anafanya interview.
Fanya mahojiano na
Yes, lakini mheshimiwa, pia tunaweza tukaongelea kidogo swala la bonde la Msimbazi. Jana ulikuwepo pale na ulitoa tamko kuhusu wale watu ambao wanapisha uendelezaji wa bonde lile kuanza kulipwa fidia leo.
2400, idadi kubwa hii kidogo.
Labda tunaweza tukazungumzia hiyo kidogo, na mpaka leo tayari wameshaanza kulipwa ama processes zinaendaje?
Nilipotangulia kusema, nilizungumza kuhusu ustawi wa maisha ya watu.
Yeah.
Ustawi wa maisha ya watu umezungumzwa katika vitabu vingi sana. Mimi huwa nasoma soma kidogo. Nadhani uliniona kwenye kitabu kile.
Yeah.
Nimesoma vitabu vingi sana.
naam.
Yeah.
Serikali yoyote duniani ni serikali ambayo inaangalia ustawi wa watu. Ustawi wa watu. Ndio maana nikasema tafsiri watu wananchi imezungumzwa sana kwenye katiba kuliko jambo lolote. Kwamba hakuna serikali halali duniani ambayo haiangalii ustawi wa wananchi wake. Hakuna duniani. Sasa mipango hii ya Msimbazi kama ambavyo umesema imezungumzwa sana kwa miaka mingi sana. Na ukiangalia GN ya kwanza ambayo ilikuwa inazungumza kuhusu bonde la Msimbazi, government notice iliyotolewa ya kwanza kabisa ilikuwa ni wakati wa serikali ya awamu ya pili. Lakini hata wakati wa baba wa taifa yalizungumzwa maeneo hatarishi na yakatoka matamko mengi sana kuhusu maeneo hatarishi. Ilipokuja serikali ya awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, yakatoka matamko rasmi ambayo yanatambuliwa kisheria. Of course rais akitoa tamko ni tamko rasmi, lakini yakatoka matamko ya maandishi ambayo yalitambua watu wanaoishi katika maeneo yale, yalitambua eneo lile na yakatoa maelekezo ya namna gani eneo lile linapaswa kuwa preserved, linapaswa kuhifadhiwa. Kwa hiyo toka nyakati hizo maana yake ni kwamba wananchi hawakuruhusiwa kuendelea kukaa katika eneo lile, na ni kwa sababu ya ustawi wao wenyewe, kwa sababu ya madhara mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea toka miaka ya 90. Hata kabla ya miaka ya 90, miaka mingi sana imepita. Madhara haya yamewaathiri Watanzania kwa miaka mingi sana. Na wakati mwingine yanasababisha kunapotokea mafuriko katika jiji la Dar es Salaam, mafuriko hukava eneo lote lile kwa sababu ya madhira ya eneo lote la bonde la Msimbazi ambalo tunalizungumza. Hatuzungumzi tu pale Jangwani. Tunazungumza toka huko linapotokea likaja mpaka Pugu, likaja huku mpaka wapi, mpaka maeneo yetu yote haya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kidogo, sio kitu kidogo. Na toka nyakati hizo miaka ya 90, eneo hili ni eneo ambalo lilihifadhiwa kwa ajili ya bonde, kwa sababu ni eneo hatarishi yenye ardhi oevu ambayo haiwezi kutumika kwa makazi. Na historia ya nyuma, baba wa taifa aliridhia watu kwenda kuishi katika maeneo yale, sio kuishi, aliridhia watu kutumia eneo lile kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo watu eneo la Jangwani, Msimbazi na maeneo mengine yalikuwa yakitumika kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Kwa hiyo watu walikatiwa vipande vya kulima, sio vipande vya watu kuishi.
Ya kujenga.
Kukaa.
Naam.
Kwa miaka ilivyoenda baadaye akawa wamejiongeza wao kufanya makazi.
Watu pale karibu na mjini, watu wakaamua kufanya makazi, lakini wakati huo tayari kuna sheria ambayo haitambui makazi katika eneo lile.
Yeah.
Sheria ilikuwepo. Kwa hiyo watu walipewa maeneo ni kwa sababu ya kilimo, hawakupewa maeneo kwa sababu ya kuishi.
Ishi. Naam.
Lakini na sheria ilikuwa inatambua. Kwa hiyo hata watu walikuwa wanaishi pale walikuwa wanajua kwamba eneo hili ni eneo oevu ambalo halifai kwa ajili ya makazi isipokuwa kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo katika nyakati zote hizo serikali imekuwa na mipango toka serikali ya awamu ya pili, serikali ya awamu ya tatu, serikali ya awamu ya nne, Awamu ya tano alipokuja Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua sasa kutekeleza lile neno ustawi wa maisha ya wananchi. Akasema sasa kutokana na madhira haya makubwa ambayo yamekuwa yakitokea kila mwaka, ni lazima sisi kama wasaidizi wake tubuni, tufikiri na kumshauri namna bora ya kushughulika na eneo lile ambayo itakuwa ni ya kudumu, kuhakikisha kwamba tumemaliza changamoto ya Watanzania wanaoishi maeneo mbalimbali kupita eneo la daraja lile, lakini pia tumalize changamoto ya Watanzania wanaoishi katika eneo lile kwa kuwasaidia kuona namna gani tunaweza kuwahudumia. Serikali ya awamu ya tano, awamu ya nne zote zilifanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Ninakumbuka wakati wa serikali ya awamu ya tano wananchi wengi walikuwa wanaishi eneo la Jangwani na Msimbazi walipewa maeneo wanaita nini huku Mabwepande.
Mabwepande.
Wakapewa maeneo kwamba sasa waende wahamie katika maeneo yao, kwa sababu maeneo haya yalikuwa ni maeneo hatarishi. Na mara nyingi maeneo haya hutokea madhira mengi sana, mpaka vifo wakati mwingine hutokea. Kwa hiyo serikali inaposema imedhamiria kwenda kulinda na kuendeleza ustawi wa wananchi, sababu yake ni hiyo. Dhamira yetu tusione Mtanzania akiteseka. Dhamira ya serikali ni kuona Watanzania wakifurahia nchi yao, wakiishi katika mazingira mazuri, wakihudumiwa vizuri, kwa sababu maeneo yale ukiangalia hakuna baadhi ya huduma huwezi kuzipata pale, wanalazimika kuondoka kwa sababu eneo lile huwezi kupata hati, hata ukiishi pale upati hati. Kwa hiyo hakuna Hata ukae miaka 500 hakuna hati.
Hata miaka 100.
Sasa ukiweza kupata hati unaweza ukaitumia katika kupata huduma mbalimbali. Na sisi kama serikali tutaleta shule, tutaleta zahanati, tutaleta vituo vya afya, lakini maeneo yale hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo siku ya jana ni siku ambayo nilikuwa natoa tamko la watu sasa kulipwa, kwa sababu waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam, mbunge wa Ilala, mbunge wa Kinondoni, mbunge wa wapi kule Segerea, Mheshimiwa Bonnah Kaluwa, mbunge wa maeneo mengi, mbunge wa kule Pugu, wapi, maeneo yote, kila mmoja alikuwa na maoni yake kuhusu ni namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba tumewasaidia wananchi ambao wanapitiwa na eneo la bonde. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo imefanywa, kwanza tumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta fedha ambazo sasa tumepata fedha tunazo za kutosha. Kwa hiyo nilikuwa nasubiriwa mimi sasa kutoa tamko ili sasa malipo yaanze kufanyika Na tunashukuru kwamba tumepata mapokeo mazuri sana.
mara moja.
Watanzania wote asilimia 92, maanake hii karibu ni wote wanaoishi eneo la Jangwani na Msimbazi wote waliridhia kulipwa mara moja. Kwa hiyo nikaona kwamba jambo hili ni la muda mrefu, limecheleweshwa kwa muda mrefu, nikasema sasa lazima tufike mwisho, tutoe tamko, watu waanze kulipwa, kwa sababu serikali inazo fedha za kutosha kabisa kuwalipa wananchi wote kwenye eneo hili.
tutoe tamko,
Na tulishatuma wataalamu wetu wakafanya verification, wakafanya upembuzi, wakafanya utathmini ya eneo lile, nani anapaswa kulipwa haki gani, nani anapaswa kulipwa haki gani, na wananchi takriban asilimia 92 wakasaini kwamba tumekubali kulipwa na kuondoka. Kwa hiyo jana tulitoa tamko la kwanza, tamko la Mheshimiwa Rais, kwa sababu wizara hii ni ya Mheshimiwa Rais. Ni ndio maana inaitwa Ofisi ya Rais, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa. Sasa waziri mwenyewe ni Mheshimiwa Rais. Mimi ninakasimu mamlaka yake kama waziri wa utawala. Ndio waziri wa utawala. Lakini mwenye wizara mwenyewe ni Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo jana tulitoa tamko kwamba sasa serikali imeamua kutoa fedha na fedha zipo, nataka mara moja watu waanze kulipwa. Kwa hiyo Watanzania walifurahi sana wanaoishi eneo lile na wakawa tayari kupokea fedha hata kama jana ile ile. Lakini kwa sababu ya taratibu, siku ya leo tumekwisha anza na watu wameanza kulipwa fedha zao, wanapokea fedha zao. Hatukatai malalamiko yanaweza kawepo ya huyu na yule, ambayo tunaendelea kushughulika nayo na tutayamaliza, kwa sababu serikali hii ni serikali sikivu sana. Jambo lingine ambalo lilitokea jana, nimesema hapa, eneo lile ni eneo oevu hatarishi ambalo hauruhusiwi mtu yeyote kukaa. Ukikaa pale manake una riski maisha yako. Lakini Mheshimiwa Rais kwa nia njema na dhamira njema aliamua, pamoja na kwamba sheria inazuia, akasema kwamba mimi kama amiri jeshi mkuu, yeye Mheshimiwa Rais akasema ameridhia wale watu wote ambao wanapitiwa na mradi. Hawa ni wale ambao wanapitiwa na mradi kwa namna mbili. Wale wanaopitiwa na maboresho makubwa katika bonde ambao tunakwenda kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kuchimba vizuri ili tuwe na mto mzuri mkubwa ambao una kina kizuri ambao hautakwamisha matakataka, lakini kuweka utaratibu mzuri wa kuwahudumia takataka zote za Dar es Salaam. Na fedha hizo tunazo, tunakwenda kutengeneza mifumo mizuri Kwanza ya kuziondoa takataka, kuzihifadhi. Kwa hiyo tutakuwa na dampo kubwa ambayo itakwenda kuhifadhi takataka zote nchi ya Dar es Salaam nzima. Lakini pili, hawa ni wale wanaopitiwa na eneo la bonde, lakini wa pili ni wale ambao wanakwenda kupitiwa na daraja, kwa sababu tunakwenda kuliboresha daraja letu. Daraja la Jangwani tunakwenda kulijenga kuwa daraja la kisasa kabisa. Kwa hiyo tunategemea kujenga daraja ambalo litadumu na halitatufikisha kwa kipindi cha miaka 100. Kwa hiyo tutakuwa daraja la kisasa, na tumekubaliana na wenzangu kwamba wataalamu wametuletea taarifa zao, tumeisoma, tumeipitia na tumekaa pamoja, kwa sababu fedha hizi ni za kwetu sisi TAMISEMI. Ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa TAMISEMI. Kwa hiyo tunategemea wanaokwenda kujenga, kwa sababu barabara ile ni ya Wizara ya Ujenzi, watakao kwenda kujenga ni ujenzi.
Ambao pia tumtawasimamia
Sahihi.
Sisi tutakabidhi fedha, ujenzi wao watajenga.
sasa kuona ile picha inakuwa ni ile ile.
Naam.
Sasa wao wametuletea taarifa, tukakubaliana na waziri wa ujenzi pamoja na waziri wa fedha kwamba tunahitaji kukaa, mimi, yeye na waziri wa ujenzi tukutane baada ya taarifa ya wataalam tuipitie na tushauri zaidi, kwa sababu wataalamu wanasema tuanzie daraja lianzie Jangwani na pale juu kidogo Jangwani karibu na stand ya hapa nini wanaita mbele kidogo ya Jangwani,
Okay.
Yeah.
liende likaangukia karibu na fire hapa. Lakini sisi tukasema kwamba ili tuweze kutibu kiu ya foleni Dar es Salaam, daraja hili likianzia karibu na Mwembe Chai
Liende mbali zaidi na maana. Yaani likaanzia mbali zaidi kule. Isiwe pale pale tu.
isiwe kwa sababu unapozungumza daraja unaweza ukajikuta unazungumzia tuta.
Yeah. Na ndio swali langu lilikuwa hapo, kwa maana lianzie mbali kidogo.
Sasa hakuna faida ya kuwa na knowledge, kuwa na ufahamu.
Yeah. Yeah.
Hakuna faida yoyote ya kuwa na exposure kama unashindwa kujiongeza. Kwa tukasema likitokea nyuma kidogo, ili Watanzania wanaoishi Magomeni, eneo la Kinondoni, wakapita chini, tukajenga daraja ambalo likawa nje nyuma kidogo ya pale wapi njia ya Mwembe Chai, likaruka kabisa, ikawa sio daraja sasa, tuseme daraja la juu, flyover.
Ni kweli. Chai. Flyover.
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 Pigwa flyover pale.
Tusitengeneze tuta.
Eh.
Tusitengeneze tuta, tutengeneze flyover, daraja la juu. Likatoka Mwembe Chai, likaenda juu, likapita Jangwani. Jangwani huku kukawa na njia nyingine ya chini ambayo inaweza ikatumika wakati ambako hakuna madhara.
Cha chini.
Naam.
Ikaenda moja kwa moja. Watu wa fire wanaotoka Muhimbili wakapita chini, kwa sababu kwa mfumo uliokuwepo mwanzo ilikuwa ni mita 390 ambayo lingeangukia kabla ya fire. Tukasema tukijenga daraja kubwa ambalo watu wa fire wanaotoka Muhimbili wakakatiza chini ili kusiwe na traffic jam, na watu wanaokatiza pale eneo la kuingia Kariakoo wakapita chini likaenda kuangukia karibu na Bibi Titi, tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana kwa Watanzania wa Dar es Salaam.
Yeah, eneo lile. So eneo lile litakuwa tena sio eneo korofi hapa Dar es Salaam kama ambavyo lilikuwa.
Flyover.
Watanzania wa Dar es Salaam watasahau kwa
Kama zote.
Yeah.
takriban miaka 100.
Yeah.
Yeah.
Wakati fulani lazima elimu zitusaidie.
Kabisa.
Kwa sababu eneo kama lile lilivyo korofi huwezi kujenga tuta. Na wataalamu walishatushauri huko nyuma. Ushauri wao tukaupokea, wakatuingiza kwenye problem, kwa sababu eneo lile la Jangwani limejengwa mwaka 2012. Ndio maana nilisema pale hao wataalamu walipaswa wawe ndani. Hivi tunapozungumza walipaswa either wawe mahakamani au wawe wamekamatwa, kwa sababu tumetumia fedha kujenga pale.
Kwa ushauri wao.
Na leo tunarudi tena miaka 10 ijayo tunajenga tena pale pale.
Kujenga tena.
Gharama.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo vitu hivi ndio maana nikasema kila mmoja wetu ni vyema akafahamu wajibu wake katika kazi. Tukifanya hivi tutawatendea haki wa Tanzania.
Sawa.
Inawezekana Mheshimiwa Waziri, mtu anasubiri kusikia walau sasa makadirio kwamba hiyo mipango mizuri uliyoizungumza walau tuwapeni miaka mingapi au miezi mingapi?
Mpango wa Msimbazi ni programu ambayo itakwenda takriban miaka 6. Kuanzia hii 2023, 6 years. Maanake kipindi cha miaka 6 mchakato wa ujenzi wa bonde, eneo la bonde. Na sisi tumefikiri kwamba kwa sababu tutakuwa na eneo kubwa ambalo baada ya ujenzi wa bonde hili kulijenga vizuri, kuchimba vizuri eneo la mto ili maji yaweze kupita vizuri, tunaweza tukajikuta kwamba tumetengeneza Venice hapa Dar es Salaam. Mtu anaweza akatoka huko wapi Pugu akawa na boti yake akapita akaja Jangwani pale Msimbazi akaingia mpaka baharini, kwa sababu itatupeleka mpaka baharini Salenda
Yeah. All the way.
Moja kwa moja hiyo.
Naam.
moja kwa moja. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao Mheshimiwa Rais anauota kuufanya kwa Watanzania.
Okay.
Lakini ujenzi wa daraja, matarajio yetu daraja lianze mwakani.
Ya 24.
Kuanzia, ikiwezekana kuanzia mwezi wa pili daraja lianze kujengwa la kisasa ambalo nadhani litadumu kwa muda si muda mrefu sana.
Naam.
Lakini haya makubwa mengine ambayo nimeyazungumza Kwanza ni kuwa na eneo ambalo limetengenezwa vizuri, kuondoa mafuriko Dar es Salaam forever.
Na inawezekana.
Tusiwe na mafuriko tena, inawezekana.
Iwe simulizi Kimi kwa wajukuu zetu bwana.
Da bila mafuriko
Inawezekana.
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 It will be forever. Hakuna mafuriko.
Yeah.
Kwa sababu maji yote ya Dar es Salaam yatakusanywa sehemu moja, lakini kuifanya Dar es Salaam kuwa safi forever.
Yeah.
Dar es Salaam itakuwa safi kwa sababu tayari tunayo fedha ya kutosha kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa ukusanyaji na uhifadhi wa taka, na tutatangaza hivi karibuni. Lakini mfumo huo wote uko kwenye program moja hii ambayo nimeizindua siku ya jana.
Okay.
Kwa hiyo yote haya yanaanza kwa pamoja kuanzia jana. Tunalipa, tunaanza ukarabati, tutafanya haya mambo mengi makubwa ambayo ni ndoto za Watanzania alizofikiria Rais Dr.
Yeah.
Samia Suluhu, na haya yote ni maelekezo yake.
Yeah,
Kwa hiyo
Yeah, kabisa.
sawa.
jukumu letu kubwa ni kuyabeba maono yake na kuhakikisha kwamba tunayatekeleza kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anatamani kuyaona yakitokea.
Sawa.
Mheshimiwa Waziri, tuzungumze kidogo kuhusu jimboni. Miongoni mwa vitu ambavyo mnavifanya karibuni hapa ni kuhusiana na kumbukizi ya Bibi Titi Mohamed, na mna festival kule mnazifanya, na wakati huu pia bila shaka zimekaribia. Chochote cha kutuambia kuhusu maendeleo yalivyo, maandalizi na tutarajie nini msimu huu?
Labda kwanza niwashukuru Watanzania na kipekee niwashukuru wananchi wa jimbo la Rufiji na mkoa wa Pwani, kwa sababu mimi ni kiongozi ndani ya chama katika mkoa kama mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa NEC kupitia mkoa wa Pwani.
Yeah.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mwitikio wao na mapokeo yao katika jambo kubwa hili ambalo tunalifanya kwa taifa nzima. Bibi Titi Mohamed ni nembo au tuseme ni nyimbo ambayo ilikosa kiitikio, na kiitikio chake amekuja nacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio ndoto kwamba siku moja wanawake watashika nafasi za juu katika nchi yetu hii. Yeye alikuwa anaamini hivyo kwa sababu ndio mtu ambaye alikuwa bega kwa bega na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla ya uhuru wa taifa letu. Yeye ni mwanamke ukimzungumzia mwanamke shujaa unamzungumzia Bibi Titi Mohamed. Ukizungumzia mwanamke jasiri unamzungumzia Bibi Titi Mohamed. Yeye ni miongoni mwa mawaziri wa kwanza wanawake na ndio mbunge wa kwanza wa jimbo la Rufiji kule kwangu. Lakini ndio kiongozi muasisi wa kwanza mwanamke ambaye alitoka nyumbani kwake akasema anataka kila mwanamke atoke majumbani kwenda kudai uhuru wakati wa miaka ya 50. Alitoka nyumbani na alikuwa tayari kuharibu ndoa yake kwa sababu ya uhuru wa Tanzania wakati huo Tanganyika. Na aliachana na mumewe kwa sababu hiyo hiyo kwamba mimi nimetoka na kwenda kudai uhuru. Kwa hiyo ni alisacrifice maisha yake.
Alisacrifice.
Kwa Watanzania wa leo, vijana wengi wasiofahamu wana kazi kubwa sana ya kuijua historia ya taifa letu. Watu wengi wamefanya mambo makubwa kwa taifa hili, lakini historia zao kwa bahati mbaya hazikuandikwa. Watu walifanya mambo makubwa kwa taifa hili. Hadi leo hii Tanzania imesimama, imekuwa na amani, imekuwa na utulivu, imekuwa na maendeleo. Wapo waliojitoa muhanga kwa ajili ya taifa letu, na mmoja wa watu hao lazima tumseme, Bibi Titi Mohamed ni mwanamama, nembo ya ujasiri na ushujaa kwa taifa letu. Na si Tanzania tu, alifanya kazi kubwa sana wakati huo Zanzibar. Alikwenda kuambia wanawake wa Zanzibar watoke majumbani kwenda kudai uhuru.
Uhuru.
Hapa kwetu yeye anatambulika kama ni mwanamke wa kwanza Afrika ambaye alitoka nyumbani akasema anakwenda kuitisha mikutano ya hadhara na kupata wanachama watano, kwa sababu ilikuwa wakati huo huwezi kudai uhuru kama idadi ya wanachama haijafikia kwenye kiwango kinachotakiwa. Yeye Bibi Titi Mohamed ndio mwanamke wa kwanza Afrika ambaye alitoka nyumbani akaenda mitaani kutafuta idadi ya wanachama watano kwa wanawake. Akasajili katika mkutano wake wa kwanza, alisajili wanawake 5,000. Ndio mwanamke wa kwanza Afrika. Lakini historia yake inaweza isiandikwe andikwe sana kwa sababu pengine ya nyakati, lakini pia kwa sababu Watanzania hatujakuwa na desturi ya kuandika historia yetu. Hata mimi sijaandika bado.
Ila bila shaka utaandika.
Na wewe mwandishi hujaandika historia yako.
Hujaandika.
Kwa hiyo historia zetu hazijaandikika sana, na ndio maana hata ukiangalia kwenye vitabu huwezi kumpata sana Kawawa, alifanya kazi kubwa sana kwa taifa hili. Huwezi kuwapata waasisi wengine walifanya kazi kubwa sana kwa taifa hili. Wapo kina Mzee Sykes na wengine ambao wao ndo walishiriki katika kuanzisha vyama vyetu hivi ambavyo vimekuja kuzaa Chama cha Mapinduzi. Wapo wengi, lakini hawakuandikwa sana. Sasa ili taifa letu liweze kuendeleza misingi ambayo waasisi waliifanya ya uzalendo, ushujaa, ujasiri na kufanya kazi kwa bidii, ni lazima Watanzania wajue historia kule tulikotoka. Sasa sisi tumesema tumrejeshe Bibi Titi Mohamed. Huu ni mwaka wa 23 tangu Bibi Titi Mohamed afariki.
Mwaka wa 23. Na tulisherehekea maisha yake kwa kumkumbuka na kufanya dua tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 nyumbani kwake. Tukashiriki pamoja, tukafanya dua ya kumwombea Mwenyezi Mungu amuhifadhi, kwa sababu alijitoa muhanga, alitoa maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Yeye alishiriki harakati za moja kwa moja za kupigania uhuru wa Tanzania, hakuwa mwoga hata kidogo. Hakuwa mwoga. Hata wakati fulani alikwenda mpaka Kenya. Alifanya kazi kubwa sana kule Kenya. Angekuwepo rais wa awamu ya kwanza leo hii wa Kenya, angekuja kuhadisia namna Bibi Titi Mohamed alivyofanya kazi kule Kenya, alivyofanya kazi Uganda, alizunguka everywhere. Alitembea kwa mguu, na ndio maana leo hii tunaona tuna marathon ya ushindi ambayo imeanza hapa ya Bibi Titi Mohamed toka tarehe 5, watu wanatembea kuelekea Rufiji. Na maandalizi yanakwenda vizuri. Huu ni msimu wa tatu wa Bibi Titi Mohamed ambao nimeuasisi mimi mwenyewe, kwa sababu fikra zangu ni kuendeleza mambo mazuri ambayo waasisi wa taifa hili waliyafanya. Hizi ndio ndoto zangu, kuhakikisha kwamba ile misingi ya uzalendo, ujasiri na kufanya kazi kwa bidii tunaiendeleza kama taifa.
Okay.
Kwa hiyo ni jukumu langu kuhakikisha kwamba yale ambayo yalifanywa na waasisi tunayaendeleza.
Naam.
Yale mazuri yaliyofanywa na waasisi, yale mazuri. Nadhani lugha imeeleweka vizuri.
Mazuri.
Umesisitiza.
Yale mazuri ambayo yanaishi, kwa sababu hayo yanaishi.
Naam.
Kwa hiyo yeye akiwa mwanamke wa kwanza, mwenyekiti wa mmoja wa wanawake Tanzania wa kwanza, yeye ndio muasisi, yeye ndio mwanzilishi, yeye ndio muasisi. Na mambo makubwa mengi ambayo ndoto za hata matumizi ya lugha ya Kiswahili ndani ya bunge ni Bibi Titi Mohamed. Yeye ndio alitoa hoja bungeni akiwa mbunge wa kwanza wa jimbo la Rufiji. Alitoa hoja bungeni kumtaka waziri mkuu wakati huo kwamba anataka matumizi ya lugha ya
Ya
Ya Kiswahili
Kiswahili
Kiswahili.
bungeni.
Naam.
bungeni. Alizungumza lugha fulani pale ambayo ilimfanya baba wa taifa kushawishika kwamba ipo haja ya Kiswahili kutumika ndani ya bunge wakati huo. Na ndio maana Kiswahili kinatumika ndani ya bunge leo hii. Kwa hiyo alifanya mengi, lakini Watanzania hawayajui.
Mpaka leo.
Kwa hiyo sasa tunataka turejeshe maisha yake.
Yeah, ni kweli.
Sisi tunafaidika na maisha yake.
Kusherehekea.
Leo hayupo, lakini maisha yake yanatupa faraja na yanatupa mchango wake katika kulijenga taifa letu. Na ndio maana tumetamani watoto wetu, wajukuu zetu, vizazi vyetu vitambue historia kule tulikotoka, wale waliotoa mchango mkubwa kwa ajili ya taifa hili na walisacrifice maisha yao, walijitoa muhanga maisha yao kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo hawa ni vyema tukawakumbuka kwa mazuri ambao wameyafanya kwa taifa hili.
Naam.
Na Bibi Titi Mohamed yeye kwa kuwa ni mbunge wa Rufiji wa kwanza, mimi ni mbunge wa 9 wa jimbo la Rufiji.
Okay.
Kumbe hamjapishana sana.
Yeye wakati wa miaka 60 ndio alikuwa mbunge wa kwanza.
Naam.
Mimi ni wa 9, lakini pia wapo wengine waliofanya kazi nzuri, lakini Bibi Titi Mohamed tunamkumbuka kwa sababu alikuwa ni muasisi, alikuwa ni mpigania uhuru, alikuwa ni mzalendo, alikuwa jasiri, alikuwa sio mtu wa kuogopa ogopa.
Wasisi.
Alikuwa mwamba kwa kauli ya kizazi hiki.
Alikuwa mwamba. Kwa hiyo huu ni msimu wa tatu tukielekea Bibi Titi Mohamed ambayo imekwisha anza toka tarehe 5, lakini kule Rufiji tarehe 27 ndio siku ambayo tunapokea maandamano kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine.
Yeah. Tarehe 27 mwezi huu, eh?
Kuja kule.
27 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 tunapokea maandamano.
Okay.
Tarehe 28 tunasoma utekelezaji wa ilani kuelezea mambo mazuri ambayo yamefanywa kipindi cha serikali ya awamu ya 6, tukikumbushia yale mengine ambayo yalifanywa wakati wa wale waliotangulia kabla yangu.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tutakuwa na mambo mengi. Kwa Bibi Titi Mohamed alikuwa akipanda jukwaani kabla ya Mwalimu, baba wa taifa. Inawezekana kwenye jukwaa kusiwe na watu, Mwalimu akiwa pale, lakini akipanda Bibi Titi Mohamed watu watakusanyika.
Kumsikiliza.
Alikuwa anaimba nyimbo ambazo kwa kweli labda ndugu yangu Mrisho Mpoto amepata huko.
Yeah. Na nilimwona juzi pia wakati wa tarehe
Kwa sababu
Yes.
5.
Mrisho Mpoto amezaliwa tarafa ya Ikwiriri ambako mimi nilipozaliwa.
Yeah, okay.
Ah.
Bibi Titi Mohamed amezaliwa tarafa ya Mkongo ambayo kutoka pale kwangu mpaka kule ambako alikuwa akiishi Bibi Titi Mohamed. Yeye alizaliwa Dar es Salaam lakini ni mtu wa Rufiji.
Yeah.
Lakini kule anakoishi ni takriban kilomita 20.
Hakuna umbali huo.
Kilomita 20 alipokuwa anaishi Bibi Titi Mohamed, na ndio maana tumefanya mambo makubwa kuhakikisha kwamba watu wa Mkongo wanatambua lipo wanaita nini ile nani yake pale ya Bibi Titi Mohamed, nguzo ya kumuonyesha Bibi Titi Mohamed kwamba alikuwa mwenyekiti na ofisi yake tumeitengeneza vizuri iliyokuwa
Yeah. Yeah.
Oh.
ofisi yake. Lakini pia yako mambo makubwa ambayo tunaendelea kuyafanya kama ambavyo nimesema, tunakwenda kwenye sanaa. Yeye alikuwa mwana sanaa, alikuwa anaimba nyimbo sana, nyimbo za kuhamasisha watu kutoka kuwa wajasiri, kuwa wazalendo,
Zile amsha amsha zile.
Yeah,
amsha hamsha,
Naam.
amsha.
ambazo ndo alikuwa akipanda akiwakusanya watu, baba wa taifa ndo anasimama anaanza kuhutubia.
Kwa kumbe yeye alikuwa anavuta watu ile kwa sanaa yake.
Alikuwa ana mvuto, ana nguvu, ana ushawishi, akizungumza Unajua kuna mtu amezungumza.
Aliupiga mwingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa hakuwa mwanamama wa kawaida.
Yeah.
Alikuwa
Yeah.
Mbona mimi nimejifunza kitu bwana, kumbe Mheshimiwa Waziri pia inawezekana kuna element fulani kidogo amevichukua
mwanamke.
Vya
kwa Bibi Titi.
Yaani Kevin, mimi juzi
sanaa.
Mimi nitaoa Rufiji.
nilikuwa Rufiji. Juzi bana nilikuwa jimboni kwako. Moja ya kitu ambacho anakizungumza kuhusu wewe ni jinsi ambavyo umekuwa hauogopi. Ni kiongozi ambaye ana ujasiri wa kutoogopa kwamba dunia itanifikiriaje, ila mimi nasimamia misingi. Nataka niulize swali ambalo Kevin pia ameligusia. Umekuwa inspired kwa kiasi fulani na Bibi Titi kwa sababu umemsoma sana, ama ni kitu ambacho umejikuta uko nacho tayari kama kiongozi?
Yeah, naturally.
Waasisi wa taifa hili wapo kwenye damu yangu.
Okay.
Ukimwacha Bibi Titi Mohamed, lakini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine viongozi wengi ambao wamepita. Yale maono yao sisi tunayafanyia kazi. Mimi nayafanyia kazi sana. Akizungumza jambo lolote liwe katika sehemu ya kawaida au sehemu maalum, basi huwa naifanyia kazi sana. Kwa hiyo inawezekana misingi hii nimeibeba kutoka kwa Bibi Titi Mohamed akiwa ni sehemu ya Mwanarufiji.
Yeah.
Inawezekana hiyo asilimia kubwa.
Yeah.
Lakini pia na haya mengine ambayo tunajifunza yaliyofanywa na waasisi wa taifa letu, haya yote ni sehemu ya maisha yangu.
Yeah.
Ni sehemu ya maisha yangu. Nadhani lugha umeielewa vizuri.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunaenda kuadhimisha miaka 3 ya Bibi Titi, na wakati tunazindua Bibi Titi Mohamed awamu ya kwanza, wakati niliposema sasa tunataka tumuasisi Bibi Titi, tutashukuru tulipata baraka na kuzinduliwa na rais mwenyewe, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwa rais wa kwanza mwanamke.
Yeah.
Mm.
Na wakati huo ilikuwa ni miezi michache tangu aapishwe kuwa rais mwaka 2021. Kwa hiyo yeye ndo alituasisi Bibi Titi Mohamed, akatupa wosia wake kutuelezea mambo aliyofanya Bibi Titi na anavyoona sisi tunapaswa kufanya vijana wa karne hii, yale ambayo yalifanywa na Bibi Titi na yale ambayo anatamani kuona vijana wa leo tunayafanya, kuenzi mchango mkubwa ambao Bibi Titi Mohamed aliujenga kwa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wakati huo, na kwa mwaka huu tunategemea Mheshimiwa Rais yeye ndio ataadhimisha, kama ni yeye mwenyewe au kwa namna atakavyoona inafaa, kuadhimisha siku ya kufunga tamasha la Bibi Titi Mohamed ambayo itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo tunamtarajia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi siku ya kufunga.
No.
Lakini kuanzia tarehe 27 yako matukio mengi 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 yamepangana.
Kwa mfululizo wake.
Yako matukio kuanzia tarehe 27 tunategemea kuwaangalia watoto wetu. Na sisi kazi kubwa ambayo lazima tumpongeze sana Rais wetu Dr. Samia aliyofanya ni kujenga shule ya wanawake wenye vipaji maalum Rufiji, ambayo inatambulika kama Bibi Titi Mohamed Secondary School.
Okay.
Yes.
Na wote ni kumwenzi kwa kile ambacho alikifanya.
Katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwa taifa letu, kwa mwenyekiti wa kwanza wa wanawake UWT, muasisi wa kwanza mwanamke, miongoni mwa mawaziri wa kwanza wanawake Bibi Titi Mohamed, amejenga shule yenye vipaji maalum vya wanawake, mabinti zetu wasichana, yenye thamani ya karibu bilioni 4.3 mpaka 6. Shule nzuri. Kwa hiyo amemwenzi Bibi Titi Mohamed kwa kujenga shule maalum kama alivyofanya rais wa awamu ya kwanza, awamu ya pili.
Kwa vitendo.
Yeye alimwenzi Bibi Titi Mohamed kwa kutupatia barabara ya Kilwa Road. Barabara ya Kilwa Road ilijengwa kumuenzi Bibi Titi Mohamed. Ukiachana mitaa hii ya Bibi Titi iliyoko Dar es Salaam, barabara ya Kilwa Road kutoka Dar es Salaam mpaka Kibiti na kuendelea, wakati huo ilijengwa kumuenzi Bibi Titi Mohamed na mzee
Naam. Amina.
Mm.
Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili.
Yeah, nice.
Kwa hiyo yako mengi ya kujifunza kwa Bibi Titi Mohamed, lakini tunategemea tutakuwa na wasanii wengi watakuja wale katika tamasha hili wiki nzima. Ni wiki nzima ya kumfurahia maisha ya Bibi Titi Mohamed, wiki nzima.
Mm.
Inabidi tuje pale mheshimiwa, na sisi tupige pige vyetu na
Of course.
Karibuni sana.
Wabantu bana live kutoka Rufiji.
Nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri na sisi hatutarajie.
Yeah, kabisa. Huu mguu bana huu.
Ugeni wake.
Itakuwa ni tamasha la wiki nzima ambapo kuanzia tarehe 27 matukio ambako tutatembelea watoto wetu wanaosoma, kutakuwa na kuwapatia maziwa wiki nzima.
Okay.
Tutatoa maziwa shule zote Rufiji,
Tayari sana hiyo bana.
Na si wageni tukija tutayanywa.
lakini kabisa. Lakini kutakuwa na utekelezaji wa ilani ambako tunategemea pengine makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa mzee wetu Abdulrahman Kinana
Eh.
Naam.
pengine atakuwa mgeni rasmi au atakavyoona yeye inafaa, lakini tunaamini tutakuwa naye. Lakini pia tutakuwa na wasanii wengi kuanzia tarehe 28 ambapo tunategemea tutakuwa na Harmonize atakuwepo tarehe 28 na wasanii wengine.
Yeah. Okay.
Lakini tunategemea pengine tarehe 2 tutakuwa na Mbosso atakuwepo kule Rufiji, na tarehe 3 tutakuwa na kina Alikiba na wengine wengi, Mariona.
Mhm.
Kwa hiyo ni tamasha la kufurahia maisha ya Bibi Titi wiki nzima. Na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania kote nchi
Hai festival.
Naam.
nzima, kwa sababu mchango wa Bibi Titi Mohamed haupo Rufiji, upo nchi nzima.
Kabisa, nchi nzima naam.
Yeah, kabisa.
Hamasa la kuwahamasisha wanawake Kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi alifanya Bibi Titi Mohamed. Wako na wanawake wengine waliokuja baada ya Bibi Titi Mohamed, lakini Bibi Titi Mohamed ndio nguzo na msingi wa wanawake leo kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya nchi yetu, kwa sababu yeye aliamini mwanamke anaweza.
Anaweza, naam.
Wakati wa kupigania uhuru, lipo jambo nataka niliseme. Wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika, wakati huo wanaume wengi walikuwa, katika kitabu alichoandika yeye mwenyewe Bibi Titi Mohamed kilichoandikwa, anasema wanaume wengi walikuwa waoga kuwafata wakoloni, kuambia tunataka uhuru, tunataka uhuru kipindi hicho.
Kwa kipindi hicho wanaume, naam.
Na ni kwa sababu wanaume wengi wa mijini walikuwa wakifanya kazi katika ofisi za wakoloni.
Ah, walikuwa wanahofia.
Ukisoma kile kitabu vizuri, ukisoma kile kitabu kimeelezea kwa kina kabisa cha Bibi Titi Mohamed.
Barua.
Nitawaletea siku moja.
Okay.
Sawa.
Wanaume wengi walikuwa waoga kwa sababu walihofia kufukuzwa kazi katika ofisi za wakoloni. Namna pekee ya kuwaondoa wakoloni ni wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi za ndani kutoka majumbani kwenda kudai uhuru.
Okay.
Na ndio maana alifanikiwa kuwashawishi wanawake kutoka ndani, twendeni tukadai uhuru. Akafanya mkutano wake wa kwanza, akapata wanachama 5,000 wanawake ambao waliongeza namba ya wanachama watano katika kudai uhuru wa taifa letu, Tanganyika na baadaye Zanzibar.
Wengi.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, nilitamani kidogo nipate tathmini yako pia kwa muda mchache ambao umekuwa TAMISEMI. Kile ambacho nikizungumza mwanzoni kwamba walau TAMISEMI sasa iende kwa wananchi, kuna mwanga walau unauona na umefanikiwa kiasi gani kwa muda huu mchache?
Tumeendelea kutoa elimu na kumtaka kila mmoja wetu awajibike kwenye eneo lake.
No.
Hii ni ofisi ya rais. Rais ni nembo ya wananchi. Rais ni mwananchi, ni nembo ya wananchi.
Yeah.
Sizungumzii wananchi Yanga na Simba.
Wananchi.
Raia.
Rais ni nembo ya wananchi.
Naam.
Nilipoanza nilisema baba wa taifa alisema huko nyuma kwamba kiongozi bora ni yule anayewasikiliza wananchi. Kiongozi bora ni yule anayewasikiliza wananchi. Kiongozi asiyesikiliza wananchi, huyo si kiongozi. Kwa hiyo tulibeba misingi ile ambayo tumeelekezwa na baba wa taifa, tukaibeba misingi ambayo tumeelekezwa kwenye kanuni mbalimbali, taratibu, tukaibeba misingi ambayo ipo kwenye kanuni hata za tano ikahamia kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi. Misingi ambayo imetoka kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imewazungumza wananchi katika pengine katika kila kurasa utawakuta wananchi wamezungumzwa.
Naam.
Wananchi ndio wenye nchi. Wananchi ndio
Ndio yenyewe.
Ndio wenye nchi.
wenye nchi.
Naam.
Hii ni ibara ya 8 ya katiba, sitoi kichwani.
Yeah.
Ibara ya 8 ya katiba. Nchi ni ya wananchi. Kiongozi yoyote asiyewasikiliza wananchi, huyo hatufai, si kiongozi. Kwa hiyo swala la watu kutoka na kwenda kufata ile misingi ya baba wa taifa, misingi ya rais wetu Dr. Samia. Kama Rais Samia anatoka ofisini anakwenda kuwasikiliza wananchi kijijini, wewe kiongozi, wewe ni nani ukae ofisini
Tuna ambaye upo eneo lile lile tena.
Ofisini.
usiende kuwasikiliza wananchi kule chini?
Naam.
Yeah.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais amekuwa na ziara mbalimbali. Amekwenda kusini, amekwenda Tabora, amekwenda Singida, na huko alikuwa anapita kote. Kwa mfano kule kusini alipita vijijini. Vipo vijiji ambavyo alipita Dr. Samia, mara ya mwisho alipita baba wa taifa. Yes. Wapo Watanzania hawalijui hili. Na kuna wakati fulani nilizungumza hili watu wakahamaki. Lakini huo ndio ukweli. Yako maeneo Rais Samia amepita, mara ya mwisho kupita kiongozi wa juu wa hadhi ya rais ilikuwa ni mwaka 90. Lakini Samia amepita. Dr. Samia amepita. Na amepokea, sio kupita tu, amezungumza na wananchi, amepokea kero zao na ametatua kero zao. Hakuna wakati ambapo serikali imefanya kazi kubwa kama wakati huu wa Rais Samia. Hakuna. Nataka niwaambie ukweli na uwazi kabisa. Mimi ni mtu mkweli. Hakuna wakati ambapo serikali imefanya kazi kubwa kama wakati huu. Kiongozi yoyote wa kuchaguliwa ambaye hatafanya vizuri kwenye eneo lake ni sababu yeye mwenyewe ameshindwa kufanya vizuri na si kwa sababu serikali haikufanya. Kiongozi yoyote wa kuteuliwa ambaye atashindwa kushuka chini kusikiliza kero za wananchi, maana yake amefanya yeye mwenyewe na si kwa sababu kwamba hana nyenzo za kwenda kufanya kazi, kukutana na wananchi. Ni yeye mwenyewe kafanya. Na ndio maana tumesema tunawataka watu washuke chini, wazungumze na wananchi, wawaeleze mafanikio ya serikali, wasikilize kero zao. Kama kuna shida ya shule, serikali fedha inayo. Hakuna wakati ambapo tumejenga shule nyingi kama wakati huu. Hakuna wakati ambapo tumejenga zahanati nyingi kama wakati huu.
Miaka miwili tu ya Dr. Samia. Hakuna wakati ambapo serikali imejenga vituo vya afya vingi kama wakati huu wa serikali ya awamu ya sita. Na juzi bungeni Rais aliniagiza waambie wabunge nitaongeza kituo cha afya kwa kila mwakilishi wa wananchi kimoja, ataongeza. Tumekwisha fanya vingi, atakwenda kuongeza.
Inaongezwa.
Na ataongeza shule, ataongeza madarasa ya shule zaidi ya 1000. Pamoja na kwamba tayari huko nyuma mnakumbuka watoto walikuwa wanapishana. Unaambiwa huyu anaingia asubuhi, huyu anaingia jioni.
Huo ni mchana.
Serikali ya awamu ya sita imefuta hayo. Sasa hivi watoto wote wanaingia kwa wakati ule ule kwa pamoja, kwa sababu Rais Samia amejenga madarasa mengi kuliko wakati wote. Nilikuwa natoa takwimu juzi wakati nakabidhi magari ya wagonjwa pale bungeni kumkabidhi Mheshimiwa Spika kwa niaba ya wabunge. Niliwaambia leo hii tunaposimama hapa tunayo magari ya wagonjwa ambulance zinazofanya kazi ni 444 zinazofanya kazi. Lakini kama 100 ni mbovu, hazifanyi kazi kabisa. Zinazofanya kazi kwenye vituo mbalimbali 444. Lakini Rais Samia peke yake hivi karibuni amenunua magari ya kuhudumia wagonjwa 528. Aliyoyakuta yanafanya kazi ni 444.
400. Yamekuja 500 sasa hivi.
Yeye kanunua kwa wakati mmoja magari 528 kwa wakati mmoja. Aliyonunua ni 900. Yaliyokuja kwa wakati mmoja ni magari 528. Huyu ni rais wa namna gani? Hapo ndipo unapoweza kuona kwamba kiongozi yoyote atakayeshindwa kwenda kusikiliza kero za wananchi na kueleza mafanikio ya serikali, huyo anafanya makusudi. Na ndio maana tukasema tunataka kila mmoja wetu ashuke chini kwa wananchi, kwa sababu serikali hii ni serikali ya wananchi, wizara hii TAMISEMI ni wizara ya wananchi, na yule ambaye yeye anaona anahitaji kuvaa koti zaidi na asisikilize wananchi, maanake huyo hafai kuwa kiongozi kwenye eneo, bila kujali nafasi yake, bila kujali hata awe nani. Kama ni yuko chini yangu, maanake kama ni naibu waziri, kama ni katibu mkuu, kama ni wakuu wa mikoa, kama ni wakuu wa wilaya, wale ambao hawataki kusikiliza wananchi, huyo hafai kuwa kiongozi kwenye eneo lake.
Technical.
Na hata wakati wangu mimi hata dumu, au ni mkurugenzi au ni nani, wakati wangu mimi nikiwa waziri kwenye wizara hii, maana yake huyo hatakuwa na muda mrefu kwenye nafasi yake.
Wakae chonjo.
Nadhani umenielewa vizuri.
Naam.
Ni utupishe.
Nimekuelewa vizuri.
Na hii si kusikiliza tu wananchi, kushindwa kuwajibika, kushindwa kutekeleza matakwa yake ya kazi yake, ubadhirifu wa fedha, rushwa na mambo mengi kadha wa kadha.
Yeah.
Ukiingia kwenye mambo hayo, wewe hutakuwa na muda mrefu kwenye wizara hii. Maana yake nikikubaini,
Unaondoka.
Naondoka.
tutamshauri mwenye mamlaka akuweke pembeni.
Naam.
Kwa sababu hatuwezi kuzungumza lugha nyepesi, ni lazima tueleze ukweli, kwa sababu Watanzania wanataka ukweli.
Yeah.
Lazima tueleze ukweli, Watanzania wanataka kazi. Na rais ametoa fedha. Fedha ni nyingi. Ukifika huko fedha zimeshuka mpaka wale ambao wanapokea fedha wamechanganyikiwa. Fedha ni nyingi. Na ndio maana unaona wakati mwingine miradi haifanyi kazi vizuri, lakini tumeshakubaliana yoyote ambaye ataonekana utendaji wake ni dhaifu, basi atatafutiwa shughuli nyingine ya kufanya. Kabisa.
Sahihi. Sisi mheshimiwa tukushukuru sana sana kwa kuja The Bantu, kwa kuja ST Bongo. Natumai Wabantu wameweza kuelewa ama kuweza kufahamu mengi, especially kwenye wizara yako, lakini pia kule Rufiji wewe kama mbunge. Hayo yanaendelea, sisi tutakuja Wabantu tutatia kambi.
Ya, kabisa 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 bana.
Uzuri mheshimiwa amezungumza kazi ni kufanya kazi.
Kevin, yeah.
Sisi tutakuja Rufiji bwana kufanya kazi.
Kevin, ukanda ule ukuwahi kutembea, sasa ni muda wa wewe kwenda kutalii sasa.
Rufiji sikuwahi kufika bwana. Nimemwahidi pia mheshimiwa waziri nikija huko nikipata mchumba nitaoa Rufiji.
Karibu sana.
Kuna damu fulani hivi za Bibi Titi inaonekana bado zipo.
Zimebaki za ujasiri na ushawishi.
Naam, naam.
Sisi tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Labda neno la mwisho lolote la kuambia wananchi.
Mimi niwashukuru Watanzania na niwakaribishe sana Rufiji kwa ajili ya kushiriki kwenye tamasha la kumuenzi Bibi Titi Mohamed kwa mwaka huu 2023 ambalo litaanza tarehe 27 mwezi wa 11 pale Rufiji mpaka tarehe 3 mwezi wa 12 pale Rufiji, ambapo tunatarajia mgeni rasmi pengine kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninawakaribisha wote wa Tanzania, wananchi wa mkoa wa Pwani, wananchi wa Rufiji, muda umefika na niwaombe tufanye kazi kwa bidii kwa ajili ya kulijenga taifa letu.
Naam.
Basi Shukran sana.
Yeah.
Bantu.
Akaribie tena bwana Mheshimiwa Waziri popote pale atakapopita Dar es Salaam, hapa nje yetu ya chini hapo, usisite basi kutusalimu walau.
Si mmoja tu. Basi sawa, mimi naitwa Rahul, mjukuu pekee wa Bibi Titi.
Asante.
Na umekuwa Rufiji.
Tukutane Rufiji bana. Tukutane Rufiji kwenye hii shughuli bana.
Okay, mimi naitwa Kimi, kwenye mitandao ya kijamii unaweza kanipata natumia official Kimi. Nikushukuru sana Mbantu kwa kuwa na sisi kuanzia pale 10 kamili mpaka muda huu ambapo leo tulikuwa tuna exclusive. Yaani mahojiano maalum kabisa, hujawahi kusikia popote. Lakini pia kama utataka kuyasikiliza unaweza ukatembelea YouTube channel yetu, tunatumia ST Bongo TV ama kule Instagram, tutaweka yale yote ambayo tumezungumza kwa siku ya leo.
Bwana, mimi naitwa Kevin Lamek, niko Instagram, niko X pamoja na Facebook na kote natumia Kevin Lamek. Kesho tunakutana kuanzia saa 10 kamili za jioni.
Hapa hapa Bantuni.
Bye bye.
The Bantu, The Bantu.